Bahati ya kupata waume wako wa kweli.
Mm? Yaani sijaelewa. Anasema
Mimi nikamwambia kumbuka anko, hapa mimi nimekuja kufanya kazi, sija kutafuta mahusiano. Hiyo jana.
jana sasa.
Akasemaje?
Mm.
Akasemaje, sawa, hapo tunakuja kufanya kazi kwa kweli na serious na kazi, lakini humu kwenye kazi waga wengine wanapata mahusiano ya watu ambao wapo wana serious relationship, kwamba unaweza ukapata mume huko kwenye kufanya kazi.
Mm.
Hiyo ni kweli, lakini mimi sija hapa kutafuta mchumba ya mume, umeona. Yeye anasema tu akasema hivi, naamini utanipenda wala usijali.
Ukamwambia. Mm.
Umeona, usiku unapozidi kwenda kunizoea utazidi kunipenda. Sasa mimi nazidi kuishi hivyo, yaani usiku ikifika pia nampigia simu, maana nilimtumiaga na hela ya vocha. Nampigia simu, namwaga usiku mwema. Akamwambia mbona hujaniambia leo usiku mwema kulala salama? Yaani hujaniambia yale maneno mazuri. Umeona? Inabidi nimwambie. Sasa kilichonikera zaidi ni leo asubuhi.
Mhm.
Nimeamka akanipigia simu. Vipi unaendeleaje? Nikamwambia sijambo. Akasema tukaongea tu, kanisalimia vipi vipi, kaamka? Nikamwambia bado hajaamka kalala. Chai umepika? Nikamwambia ndio. Niko wapi? Nikamwambia nipo huku chumbani napanga zangu nguo nilikuwa nimezifua. Akasema ah, sawa. Akasema naomba nitumie message nzuri yaani message nzuri ya kuonyesha kwamba unanipenda. Mimi nimwachie message.
Mhm.
Sasa nikakaa chini nikafikiria, baadaye akapiga simu, mbona hujatuma hiyo message? Nikamwambia anko, sasa hivi niko busy na kazi, nitakutumia baadaye. Akasema naomba unitumie sasa hivi. Mimi si ndio bosi wako?
Mhm.
Nikamwambia ndio, najua ni bosi wangu. Sasa basi naomba unitumie sasa hivi hiyo message. Yaani anafanya kama ananiforce, yaani lazima nimtumie message kwa muda huo.
Mhm. Na message yenyewe ndio hiyo ya ambayo haihusiani na kazi,
Unaona? Message ya mapenzi.
message ya mapenzi.
Basi nikamwambia basi sawa, nitakutumia.
Mm.
Akasema wala usiogope, mimi nilikuwa ni mtu ambaye sawa ni mtu mzima, lakini ni mtu ambaye na upendo na kupenda, na wala pia kama kuhusu labda unahofia labda ni afya, tutaenda tutapima. Yaani anajieleza mambo mengi, lakini madam sasa kweli, yaani napata mpaka stress kwamba nimekuja kufanya kazi, lakini mtu anaingilia masuala mengine.
Mm. Mm.
Kweli mimi nilituma message ile muda asubuhi, muda saa 4 kama saa 5 nimetuma message, lakini nimekaa nikakaa chini nikasikia, nikaona bora tu nipige simu nikueleze.
Mm. Mm. Okay, sawa. Basi kwa maana hiyo unajua sisi waga kama tunavyowaelekeza kuhusu mambo ya mahusiano kazini, mkataba wetu unasemaje? Ishu za mahusiano, yani kama hivyo ukakutana na mtu badala yani ya kufanya kazi iliyokupeleka anaanza kukuingizia mambo ambayo wewe sio yaliyokupeleka. Mkataba wetu unasemaje? Au mlitreniwa vipi hapa? Hello?
Kwa hapo nakumbuka hivi madam alituambia,
Mm, mm,
unaona kwamba tuseme umefanya kazi bosi anakwambia vitu ambavyo tofauti na vya kazi, nitoe taarifa mapema ofisini.
mm, mm. Utoe taarifa mapema ofisini, sawa eh?
Umeona? Ila
Kwa maana hiyo hata wewe kumwomba ushauri kijana yake sio kitu kibaya, lakini haitakiwi yani wewe uanze kuongea na watu wengine baki, wakati sisi kama kituo ndio viongozi wako.
Nimemwambia hivyo kijana wake kwa sababu huyu baba amenitishia, umeelewa? Kashasema pale kwamba hivi nisipoandika hizo message kwamba anao uwezo wa kunichongea mimi, na hata kijana wake akasemaje, ni kweli hizo tabia baba anazo, anao uwezo pia akakaja hapa akakutumia akikuchoka pia akakusemea huko vitu vibaya, kama ulivyokuwa unaanza kupiga simu ofisini, piga. Umeona?
Mm, mm,
Kama akikwambia atapiga simu sio hivyo atakuharibia kule kazini, ni kweli anaweza akakuharibia.
mm.
Sasa kumpa ushauri hapa hivi, yaani kumwomba ushauri sina zaidi ya mtu ambaye nilikuwa namtumia message naye namwambia ni Belinda.
Wa wapi?
Wapo hapo bado hajaondoka, nimefika hapo nimemzoea kama rafiki yangu,
Ah, Beli.
naye pia nikamtumia message, na napitia changamoto moja mbili tatu, nimemtumia message naona bado hajanijibu.
Mm,
Tangia siku nafika hapa niliwasiliana naye nikamwambia kwamba nimefika kazini.
mm,
Akaniuliza vipi kazi, lakini naonaje? Nikamwambia tu Wako shwari, hamna shida. Umeona, siku ya kwanza.
Mhm.
Leo ndo nikamwona hapo, nimtumie message nimwambie, lakini naona naye hajanijibu.
Sasa wewe unamwambia Belinda wakati Belinda naye amekuja anatafuta kazi. Wewe unatakiwa utume message kwa watu wa ofisini, kina Madam Tete, kina Caroline, wao ndio wako ofisini, wanajua policy za ofisi, wao ndio wataakti kukusaidia. Sasa wewe ukimwambia mfanyakazi ambaye na yeye anakuja hapa anatafuta kazi, atapangiwa na yeye kituo chake cha kazi, mtasaidiana namna gani? Au ndio hao wengine unajua kuna wadada wengine tabia hizo ndio tabia zao, atakwambia hiyo ndio bahati, endelea na huyo baba, na matokeo yake sio mazuri. Wadada wengi ambao wanaingiaga kwenye hayo mahusiano hakuna matokeo mazuri hata kidogo. Baadaye ndio kama hivyo, anaweza akakuwahi akakuchongea, umeona. Na sisi tutakuuliza mbona hukusema? Mbona wewe ulivyokutana na hizo changamoto hukuzisema? Unasubiri bosi wako akulalamikie mambo yako atakayokuwa amekuzushia, kumbe wewe ulikuwa umekubaliana naye, mnaendelea na mahusiano yenu, alivyokuchoka ndio hivyo. Umeona eh? Kwa hiyo hapa ofisini kwetu utaratibu uliambiwa wasiliana na kituo, si ndio?
Ndio,
Kwa changamoto yoyote uliambiwa wasiliana na nini?
ndio.
Na kituo. Kituo maana yake ni management, watu wenye mamlaka hapa ofisini ya kufuatilia mambo yote yanayohusu wafanyakazi wa ndani, sio wale wadada mnaokutana hapa mnaungana urafiki, mnabadilishana namba, mnapofika huko mnaanza kushauriana vitu ambavyo saa nyingine sio vizuri. Mwingine atakwambia acha kazi, mwingine atakwambia hivi hivi, lakini sisi ndio tunajua nini cha kushauri, nini cha kufanya. Sawa nani?
Ndio, nimemtumia message ndio, lakini hajanijibu.
Hajakujibu kwa sababu huyo uliomtumia ni mfanyakazi kama wewe, na yeye amekuja kutafuta kazi, si ndio? Anasubiri na yeye kupangiwa kazini, si ndio?
Ndio,
Sasa watu wa kuwasiliana nao sio hao, sio wale wadada ambao mnakutana hapa kwa ajili ya kwenda kazini, ni wale wasaidizi wetu sisi au sisi wenyewe, either mimi mwenyewe au Director Aaron au hawa wadada ambao wako kule ofisini wanaowapangia majukumu ya kazi, matroni wenu akina au niliokutajia, sawa eh?
ndio,
Kwa hiyo sasa hatua inayofuata kwanza, kwa mazingira kama hayo, ina maana sasa huu ni ushahidi kwamba huyo baba hapaswi kupata wafanyakazi kutoka kwetu. Huo ndio ushahidi ambao tulikuwa tunautafuta au tunauhitaji. Yaani mdada anaporipoti kwamba bosi wake ana tabia hizo, huyo tunavunja naye mahusiano ya huduma, kwa sababu ina maana wewe utamkatalia, lakini ataendelea kuwasumbua wadada tutakaoendelea kumpa, si ndio? Na uhakika huyo dada aliyetoka hapo hakusema hicho kitu, lakini tulihisi kwa kuwa tulikuwa na ushahidi, tukasema sawa, hatuwezi kumsemea vitu ambavyo hatuna ushahidi, ila wewe kama umesema hayo ndio aliyoyafanya, maana yake huyo sio mteja wetu, hatufai kwa polisi zetu. Kwa mwanaume ambaye anakuja anaanza anaomba mfanyakazi wa ndani, anafika kule anataka kumgeuza kuwa mke au mwanamke wake, hiyo sio polisi yetu, si unaelewa eh?
ndio,
Lakini sasa hapo maana yake itabidi wewe tuongee kwenye conference call, sawa? Wewe bosi wako na sisi, au la urudi kituoni hapa